Umefanya nini?
Sigara tu.
Ambalo ndo sharti kubwa.
Okay.
Usifanye mapenzi kwa miezi 3.
Hebu nione huku uliko kutoboa. Geuka. Hii nguo msumari ulikotoboa ni wapi? Mbona hakuna tobo? Mbona hakuna tobo? Damu hakuna. Msumari unakutoboaje humu bila kutoka damu? Unaingiaje msumari bila kutoboa nguo? Unaingiaje? Brenda, unanifanya mimi mtoto?
Yaani raha sana. Swahili take over. We're taking over again. Mrembo namuona hapo jamani. Pink, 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 pink and black. Maana nini?
Kupendeza.
Kupendeza. Wow. Hivyo maisha yako wewe ni kupendeza tu au maisha yako ina aina gani? Maana unaonekana wewe ni mwanamke unatumia sana hela. Hata anayekuwa naye lazima awe na pocket nene sana money, yani kwa kweli ninavyokuona. Kwa kumiliki wewe lazima you have to have money. Kweli?
Of course.
Shilingi ngapi mimi naweza nikamiliki hapo?
I have someone tayari, kwa hiyo anajiweza, ananiweza.
Anakuweza.
Tumewezana.
So Uchebe,
Eh? Ah, no, hivyo vitasa. Hapana. No.
uje kupigwa.
Sijawahi.
Ila nyewe mnapiga nasikia.
Hapana. Siwezi, ni ngumu.
Mapenzi ni kitu gani?
Mapenzi kwa ninachokijua mimi, mapenzi ni feelings za watu wawili wakikutana. Inawezekana wanawake, inawezekana mwanaume na mwanamke, lakini ni feeling.
Okay.
Feeling. Yeah.
Naongea hapa na Brenda.
Brenda.
Hebu nipe jina lako kamili kwa sababu kuna watu hapo sasa hivi washa download app zao za Swahiliflix, wako very very anxious kujua nini ambacho kinaendelea.
Jina langu kamili kabisa naitwa Neema Walewe.
Huyo partner wako ambaye ambako umeniambia sasa hivi kwamba you are taken, huyo ni nani? Kashakuoa au kasha kuengage au ndo mnavaa engagement ring, ushahidi tu, mwisho wa siku unapata kutu mpaka unafikisha miaka 80.
Sipendi kuongelea, it's personal, but I'm in.
Ulimwambia Ahmed kwamba private life yako na ile nimekuachia makusudi ile interview uifanye. Sasa nimerudi. Narudi kwako private life yako sasa. Tell me.
Of course I'm taken. Yeah.
Okay.
Nina mtu.
Umeolewa tena?
Nina mtu.
Umeolewa.
Nina mtu.
Umeolewa.
Nina
Umeolewa mpaka mwisho, hamna kuedit. Umeolewa na mtu. Umeolewa.
Kwa sisi watu wazima tukishasema I'm taken, mtu unajiongeza.
Kuna Waswahili huko sasa wajui huko. Kwa kina nani huko, kwa kina Mshunundu huko wapi?
Okay, nimechukuliwa. Ninamilikiwa, yani ninamilikiwa na mwanaume mmoja.
Aha.
Yeah.
Maana bwana nyewe waigizaji bwana inakuwa sio mmoja tu. Kuna sponsor, si kuna majina ya sponsor yametokea hiki kizazi hiki bwana kipya hiki.
Ngoja nikwambie kitu, nimetoka kukwambia mapenzi ni feeling. So mimi ninaamini unayemfeel ndo huyo ambaye wewe anakuwa amekuchukua.
Mwenye kisu.
Mwenye kisu.
Ndio huyo huyo.
Sasa kama mtu anakupenda, unampenda, amekutengeneza, unampenda.
Harmorapa upo? Na hiyo sura yako tunakupa hela uje kumchukua mtu huku.
No comment. Unanijua vizuri. Pilika zangu unazielewa. Mimi na kauli yangu ni hii. Unanielewa vizuri na pilika yangu unaielewa. Nitakuchezea picha hii mpaka utatamani dunia izunguke hivi, afu rudi tena utoto, afu upande tena. Na wakati huo nishamaliza.
Season 8 kwake Brenda. How is it?
Unataka ujue nini zaidi?
Yani nataka nijue as Brenda kaja na kitu gani? Yani kuna watu wengine wameshasema wao wana mabingwa wa kufa, wanaweza kwa project kufa. Lakini mama alisema no, naomba mwanangu uselect kama unakufa kufa. Ibidi akati sasa kama Brenda amekuja na style gani sasa hivi?
Wengi wameweza kunijua Brenda muda mrefu. Muda mrefu sana, yani tangu msimu wa pili nimeingia kwenye series za familia, nimekuwa wakati naingia nimekuta wenzangu wameshanitangulia, nikafanya misimu miwili, nikapumzika watano, nikarudi wa sita, wa saba. Nao kuna msimu tena mpya. Of course lazima kutakuwa kuna tofauti za misimu ya nyuma na Brenda wa msimu wa 8. Tofauti ziko nyingi, tofauti ya story imekuwa kidogo tofauti tena sana. Brenda wa sasa hivi, Yaani nimefanya kitu ambacho sijawahi kukifanya ever kabisa, sijawahi kukifanya, ndio kitu ambacho nimekifanya kwenye msimu wa 8. And mashabiki wangu wananijua mimi, sijawahi kuangusha tangu msimu wa pili wananijua, na nashukuru Mungu nina watu wengi sana, wengi mno ambao wanamfuatilia Brenda na wanajua kazi zangu. Mimi humu nimefanya kama mdada fulani hivi, sio maisha yangu hivi, kama mjambazi ambaye napenda
Kama unakimbia hivi.
kama napenda pesa hivi, yani na vitu vingi, yani nimebeba vitu vingi sana ambavyo napenda pesa.
Kama ulivyosema unapenda pesa, unapenda kweli pesa najua.
Of course mimi napenda pesa, lakini napenda kuitafuta pia.
Ndio, hakuna asiyependa.
Yeah, lakini kwenye msimu wa 8 nimeongezewa vitu vingi sana sana sana, nimekuwa zaidi ya msimu iliyopita, nimekuwa mjinga kwa sababu msimu wa 7 nimefanya kama mama ambaye sasa niliamua kutulia nikaolewa, lakini maisha ya ndoa niliyokutana nao hayakuwa mazuri. Kwa hiyo nimefika msimu wa 8 nikataka kurudi kwa maisha yangu sasa ya nyuma ambayo watu wengi sasa ambao wameshanizoea mpaka sasa hivi naitwa dada jambazi, ni kwa sababu ya maisha yangu ya msimu uliopita. So nimerudishwa kwenye msimu tena, ndio maana nasema hata story ili change. Yaani 100% imebadilika. Nimerudi tena kwenye maisha yangu yale sasa ya Brenda ambaye mpenda pesa, yani yeye yuko tayari kukuuza hata wewe, yani ili tu apate hela. Yani fresh tu. Yani kufanya mimi biashara ngumu ngumu ambazo nikisema wewe unazijua mimi nafanya fresh. Mimi tu niingize mpunga wangu nini. Yani mimi kuua nini, kuteka mtu nini sana. Hata mwenyewe nakupoteza.
Wanasema hata wale assassins unaweza kuta mzuri lakini muuaji mzuri, lakini so
Of course, sasa ndo karakta ambayo nimeibeba mimi. Yaani naweza nikaingia sehemu na nikakushawishi ukaniamini kabisa 100%, lakini kitu ambacho nitakachokupiga hapo mwenyewe utaenda kusimulia kweli huko. Yeah.
Na nitaomba upandishe miguu kidogo. Taratibu tena. Okay. Pole. Usichezeshe miguu. Okay, tayari. Shusha miguu taratibu. Pole sana. Ila Brenda, hebu niambie ukweli.
Yes.
Umefanya nini? Umeunguaje hivi? Umeungua sana.
Hivyo. Sigara tu.
Niambie ukweli. Mimi ndo ninayekutibu Brenda. Niambie ukweli, nini? Umefanya nini? Kitu gani kimekuunguza kiasi hicho?
Sigara. Dokta, sigara tu. Yaani hata mimi mwenyewe sielewi yani kwa sababu limeguka kile kipande.
Una uhakika?
Yes.
umekaa siri za familia for a long time na beauty yako bado iko pale pale.
Of course, sana. I thank God. Namshukuru Mungu.
Say, hii bahati sana kweli, huyo alio take over huyo. I say ndugu yangu unamiliki, endelea kumiliki vizuri. Da, halo, hongereni sana yani.
Asante sana.
Hem, niambie katika upande wa style yako, nywele, fashion, kuna sehemu ambayo lazima uwe under contract nao, kwa sababu kuna wengine wanaweza kwambia bwana, nataka unitangazie labda a certain shop, unitangazie hair braid zao, lakini inakuwa ngumu kwa baadhi ya watu.
Yeah. Of course.
Kwako wewe
Mi kiukweli naweza nikasema I'm blessed. Yaani nimebarikiwa sana sana kwa sababu DM nyingi mno. Wengi wanaomba sana kufanya kazi na mimi na nguo nyingi sana za watu navaa. Even nywele, yani hivyo.
tuambie bwana, mimi watu wengi wanawaza mimi nitajuaje bwana?
Sasa yani kama ni makeups, yani mtu utakuta anakuambia njoo free, unajua, au njoo tufanye kazi tu nini.
Ehe.
Kwa hiyo nimefanya kazi za watu wengi sana za matangazo ya uso, nimefanya nguo nyingi sana za watu tofauti, na mpaka sasa hivi nina nguo za watu na mabrand ya watu ambao nayavaa, manguo ya watu. Yani nina vitu vingi. So ndio maana nasema mimi kidogo nimebarikiwa sehemu hii hapa kwa sababu na sinajua hela huwezi kukataa, mimi napigaga tu ukaja. So mimi napenda hela bwana.
Vipi katika swala la videos, labda music videos hizi ambazo zina trend mpaka hivi sasa, wanachukuaga at least kwenye image ambazo zinapendezesha. Usha feature kwenye any kind of music videos ambazo umekuwa ukizifanya?
Of course, na video kama 2.
Waambie kina nilichozama kionekani, na niwe peke unanifanya nisiwatamani. Waambie
Lakini nina wasanii ambao huwa kiukweli wananifuata, lakini mimi nahitaji pesa bana.
Kama nani washakufuata? Maana unajua Brenda is like wewe ni image of somebody.
Sitaki kuwataja kwa sababu mwisho wa picha tumeshindwana kufanya kazi bwana. Kwa hiyo siwezi nikanini.
Oh.
Utakuta mtu anakuita, mna bargain kazi, anataka akupe pesa ambayo wewe unaona kabisa siwezi kwa nini, na anataka sometimes pia tunashindana kwenye mavazi. Kuna baadhi ya mavazi mimi siwezi kuyavaa. So, nikisema hivyo nadhani umeelewa. So tunashindwania hapo. Utakuta mwingine anakulipa vizuri kabisa. Kama kuna mmoja huko Zanzibar na Mustai, mwenyewe akiona atajua. Amenipa pesa nyingi sana. Yani really kabisa, na alikuwa ananipa kabisa yani 5 stars kabisa. Lakini sasa tumeshindwana kwenye mavazi. Yaani anataka mimi nivae nguo zake fulani kwa hivyo. So napata changamoto ya hivyo vitu. Kwa hiyo nimejikuta naona kama I'm not interested kwa sababu siwezi haufikii kiwango ambacho mimi nataka kulipa. Yeah.
Okay. Instagram account yako, like nani ambaye unamfollow sana? Maana unaonekana mtu ambaye unajua kuchagua, una TBS fulani, sio kila mtu tu follow, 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 lakini kuna watu I know there ambao wapo special.
Kuna mi I love fashion. Mimi I love fashion, napenda sana, yani ndo naweza sema ndo vitu ambavyo vinanimalizia hela. Yani napenda kuvaa. Narudia, napenda kuvaa. Napenda yani kuwa smart. Napenda gari nzuri. Uwezo tusijafikia, lakini napenda gari nzuri. Yani okay, napenda vitu ambavyo vizuri, yani nimiliki vitu vizuri. So hata vitu ambavyo na follow sana Instagram ni kuangalia mambo ya urembo, naangalia fashion za nguo, yani naangalia, umeelewa? Naangalia mafundi cherehani ambao wenye mafashion mazuri. Ndio maana mimi hata ukiniona na pia sehemu zozote zile zenye event nakuwa na dress ya tofauti, kwa sababu naangalia sana yani fashion, because I love, I love, I love, love.
Kuna mtu mmoja, I don't know kama ni identical, alisema Brenda looks like Aunt Ezekiel.
Naomba nijibu swali kama ifuatavyo. Simfahamu Aunty Ezekiel, tena sio mmoja, wengi wananifananisha na Mona Lisa, wengi wananifananisha na Davina. Guys, hata nikileta picha hapa niweke hapa hatufanani, labda wao wanafanana na mimi, lakini mimi sifanani nao. Umenielewa sijui? Labda wao wanafanana na mimi, lakini mimi sifanani nao kabisa. Hata picha ukiziweka hivi we are not look like.
Wewe unahisi kitu gani ambacho unakufananisha nacho licha ya picha? Kuna kitu ambacho lazima kunakufanana nacho.
Of course, kwa mfano Mona Lisa wengi wanachanganya sana rangi. Rangi ya yule dada na yangu kidogo kama zinashabihiana.
Bongo movie. Usimtaje Aunty Ezekiel.
Au usahau Wema Sepetu.
Brenda amfananishe na Mona Lisa atakuelewa, lakini Aunty Ezekiel ampendagi.
Au
Sawa, lakini
watu oyo.
Huyu mnafiki brother Idi, huyu mnafiki.
Unafiki wa nini?
Wewe mnafiki.
Unafiki wa nini? Mimi nazungumzia Brenda na Mona Lisa.
kuimba na kuigiza.
Wa kuimba Vice Mpendi Baraka Prince.
Mna sifa sana kwamba acting yenu ina base kwenye reality, uhalisia, ukweli wa maisha. Kama zile movie ambazo unakuta kabla kwanza unakuta based on true story.
Yeah.
Hivi nikija katika upande wako katika uigizaji, kama iko based on true story, alafu unaambiwa kiss this person,
I can do it.
can you kiss?
Of course.
What kind of kiss ambayo ungeweza kuifanya? Kiss aina gani? Kwa sababu una kiss usije kusema ya shavuni.
I can do it.
Ushawahi kufanya kiss hiyo ambayo unasemea tongue to tongue?
Sema sasa kwa industry yetu tulionayo hairuhusiwi, lakini kama nina scene ya hivyo kabisa, I can do it kabisa kabisa vizuri, kwa sababu ni kazi ambayo mimi nimeichagua na watu wanaishi, wanapata award, wanafika mbali, wanafika kwenye unajua kila mtu ana future. Mi binafsi na future, yani na wish niwe mkubwa sana yani kuliko hapa nilipo. Nilikuwa mwanzo nilikuwa najiwishi nifike hapa, lakini sasa hivi najiwishi nifike mbali zaidi. Kwa hiyo nikipata labda kazi ambayo itakuwa iko free kuonyesha, let's say tongue kiss, alafu ikaenda kurushwa sehemu ambazo ziko free kurushwa, kwa sababu kwa East Africa au Tanzania naona we have a limit. Mimi nafanya kwa sababu si ni kazi yangu, na ile mimi sinaigiza ili wewe upate uhalisia kwamba pale walikisi, pale wafanya hivi. Nafanya just a kiss. Tukitoka pale kila mtu anaendelea na mambo yake. Mimi
Kwa hata huyo mister ambaye amekutake akiona vile anasema okay, Wewe leta hela tu mami, wewe piga kazi, leta hela.
Katika hali ya kawaida of course itamuuma, najua kibinadamu, lakini nitajaribu kumuexplain kwa sababu hii ni kazi ambayo mimi nimeichagua. Ni kazi ambayo mimi inanipa riziki au inanipa kipato. Yaani ni kazi ambayo kama wewe unavotoka hapo unanihoji mimi, ina maana na mimi ni kazi ambayo mimi nimeichagua. Umenielewa? Watu wanaingiza ma millions, wenzetu maulaya wanaingiza ma millions kwa sababu ya hii kazi. Sasa ni kazi yangu. So I can do it. Clear. Vizuri kabisa.
Mchukue huyu mtoto nenda naye ndani. Aya, sasa wewe nieleze umetoka wapi. Wala usimpungie mkono. Unampungia mkono na uchafu wako. Hujui hata uchafu unasafiri kwa hewa? Sasa niambie umetoka wapi? Na hii ni mikao gani unanikalia?
Neno moja kwa ajili ya mashabiki zako, watazamaji, followers wako ambao sometimes wana get DM lakini wajibu, wanalalamika, unalinga sometimes, unachagua aina ya watu. Anyway, neno moja kwao litatosheleza sana katika kipindi hiki cha Swahili Takeover.
Kwanza mimi ninachotaka tu ni waombe mashabiki wangu. Kwanza mimi naombaga tu msamaha kwa sababu bila hao watu sio Brenda, au bila hao watu nisingekuwa hapa nilipo, kwa sababu wao ndo wananipa motisha, wakiona kazi zangu, unajua mashabiki zetu ndo mabosi zetu. So ukiona mimi sijakujibu DM, jamani, I'm very sorry, DM yangu inajaa. Yaani sometimes tunakuwa tuko busy, hatuwezi kushika simu, hatuwezi kujibu mmoja mmoja, hatuwezi, yani mtusamee kwa sababu kila mtu anawish kujibiwa na Brenda. Lakini sasa tunakosa huo muda. Kwa hiyo mtusamee jamani, japo tunawapenda sana na mashabiki zangu mnajua sometimes wakija kwenye comment mimi wanajibu. Nikiposti kitu shabiki yote akija mimi najibu. Changamoto ni DM. Kule kurudi kule huwa ni changamoto. Lakini all in all mimi nawapenda, tegemeeni makubwa sana sana sana. Mimi sijawahi kuangusha au Brenda kama Brenda sijawahi kuangusha tangu msimu wa pili. Nina bonge moja la dude msimu wa nane. Jamani narudia tena. Hiyo nairudia kidogo. Hiyo nairudia. Dada Jambazi this time nina bonge moja ya dude. Nadhani mnanielewa. Komsa, komse, yani nakuaga saa nyingine katikati huwezi kunielewa afu unanielewa. Lakini kwa hili mtanielewa. Yaani hii hapa mtanielewa kwa sababu mambo yangu yule Brenda yule wa msimu wa pili, wa tatu, wa nne ndo anakuja msimu wa nane, tena anakuja na vitu extra. So pakua kwanza yako ka SwahiliflixTv yako ili upate mambo, kwa sababu sio muda mrefu chombo kwa hewa. Yaani kila episode hakikisha unaiangalia. Na mimi sasa hata sitakuwa na wanyima, kila kipande kikitoka na dokeza kidogo twa, afu pakua hiyo kitu uone mambo yao yaliyomo humo. Ushanifahamu? Yeah, just like that.
Thank you.
Thank you.
Swahili Takeover, Brenda ndani ya nyumba, tunawasha moto.
Endelea kufuatilia vipindi vyetu vikali kupitia YouTube akaunti yetu ya SwahiliflixTV. Download app yetu ya SwahiliFlix, utapata burudani zote kali kwa mtonyo wa buku moja tu.